Hizi ndizo siri za pesa ambazo matajiri hawataki maskini wasijue. Namba 2 itakushangaza zaidi kuliko ambavyo mimi nitaendelea kukuhadithia hapa. Katika utafutaji wa maisha mazuri kunakuwa na mambo mengi sana, mambo ambayo unaweza kujikuta umekata tamaa, na haswa ukiangalia jitihada unazotumia ni kubwa kuliko kile unachopata katika maisha. Utafutaji una changamoto nyingi sana, na kila mtafutaji ana changamoto zake. Ni hakika kuwa utafutaji wa mtu ambaye ameshafanikiwa ni tofauti na yule ambaye anaanza kutafuta, kwani jinsi unavyozidi kukua kibiashara ndivyo unavyozidi na mambo yako yanavyozidi kusonga. Mambo haya yanaweza kuwa magumu ama mepesi, yote hutegemeana na njia ulioanzia kutafutia maisha. Na makala hii itaweza kukukumbusha mambo ambayo watu waliofanikiwa wanafanya ili wazidi kufanikiwa, mambo ambayo kwa kijana mtafutaji ni vyema sana ukayafahamu ili uweze kufanikiwa. Mambo haya si magumu kabisa, bali ni mepesi ambayo tunatakiwa tuwekane wazi kwenye maisha. La kwanza, hakikisha unakuwa na kumbukumbu kuhusu fedha zako. Katika utafutaji ni vyema ukajitesa mwanzoni ili baadaye uweze kusonga mbele. Na hapo basi unatakiwa kuwa na bajeti katika kila jambo. Lakini pia hakikisha unakuwa na akiba ya kile ambacho unakipata. Kwani baada ya kuchukua pesa zako za mahitaji muhimu, basi unatakiwa kuweka bajeti. Hakikisha hautoi pesa bila sababu za msingi. Namba 2, pendelea sana kutathmini muda katika utafutaji. Usikubali mtu yeyote yule akupotezee muda wako bila sababu za msingi. Kumbuka kutathmini kila sekunde unayokuwa na afya njema, kwani tambua wakati haujirudii. Hivyo hutakiwi kupoteza muda hasa katika pesa. Usitumie fedha zako katika mambo ambayo si ya msingi kabisa, bali unatakiwa kuwa na ratiba kabisa ya kimaisha, kwani uwekezaji wa ratiba utakufanya uweze kujua nini cha kufanya na saa ngapi. Namba 3, kwa kila wazo unalopata unatakiwa kufanya uchunguzi kwanza. Usikubali mtu akuendeshe katika maisha, bali unatakiwa kuhakikisha unaanza sasa kupambania maisha yako. Anza sasa kwa kuanza kazi ambayo itakupa kipato chochote kile. Usikubali kuwa kijana mvivu wa akili na kimwili. Namba 4, pendelea sana kuwekeza kuliko kuongeza. Mara nyingi sana watu wenye maneno mengi mdomoni huwa hawanaga matendo, kwani kwao kitu cha muhimu ni kuongea, na huwa wanahisi kuongea kwao ndiko ambako kutawapa kula. Hebu ujaribu kuacha kuongea na kuanza kufanya kazi kwa juhudi, kwani kadri ambavyo unazidi kujishughulisha basi ndivyo ambavyo milango ya baraka inazidi kufunguka. Na hayo ndiyo mambo manne ya msingi sana kwa kijana mtafutaji kuyafahamu, kwani jinsi ambavyo unazidi kujielimisha na ndivyo ambavyo utazidi kufanikiwa. Usisahau kulike, kushare na kuandika maoni juu ya makala hii. Lakini chanzo cha makala hiki ni welife.com na usasa.com. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification.